Kwamba halmashauri ya jiji inakwenda kushughulika na zile barabara ambazo wenzetu wa TARURA hawaingii. Niseme tu machache kwamba halmashauri ya jiji la Arusha tuna kata 25 na mitaa 154. Kwenye maeneo hayo yote tuna barabara zetu ndogo ndogo ambazo wananchi wanapita kila siku asubuhi na jioni, kwa maana ya kwenda kujipatia kipato cha familia na shughuli za biashara. Mheshimiwa Mstahiki Meya, magari haya kwa maana ya malori mawili na huo mtambo mmoja yanakwenda kushughulika huko kuhakikisha kwamba zile bodaboda, maguta, wananchi wenyewe na gari zetu zile ndogo ndogo ambazo zinapita maeneo hayo zinapita bila changamoto. Nadhani wote ni mashahidi, mliona waheshimiwa madiwani wangu walikuwa wanaburuzwa kwenye maji. Kuna clip moja ilikuwa inatembea huko. Sasa waheshimiwa madiwani wangu, tembeni kifua mbele. Hakuna diwani ataburuzwa kwenye maji tena kuanzia sasa. Mimi mkurugenzi wenu Mstahiki Meya na baraza la madiwani pamoja na wakuu wangu wa idara tumekaa chini tukafanya maamuzi haya, lakini bila Mheshimiwa Rais kutusimamia vyema, mkuu wa mkoa kufuatilia, maana yake leo tusingekuwa hapa. Tuwashukuru sana viongozi wetu hawa wakubwa.
Tunaenda kutengeneza barabara zile ambazo hazina vigezo kwa mujibu wa zile taratibu za TARURA. TARURA wanachukua barabara zenye upana wa mita 12. Lakini sambamba na kwamba tumenunua mitambo hii, bado tunatoa 10% ya mapato yetu ya ndani kwenda TARURA. Kwa hiyo barabara zile za TARURA zitaendelea kuboreshwa na TARURA wakati mitambo hii ikijikita kwenye zile barabara ambazo hazina vigezo vya TARURA. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba waheshimiwa madiwani, kwenye kata zenu tuna zile barabara za mita 4, mita 5, mita 6. Sasa ndio kazi ya mitambo hii. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kusimamia hizo barabara. Arusha oye! Madiwani, naona mnashika midomo sasa, sijui ni hisia, mna furaha, mna machungu, sijawaelewa. Lakini naomba madiwani, ainisheni hizo barabara. Mheshimiwa Laizer, Mheshimiwa Philemon, Mheshimiwa Saruni, ainisheni hizo barabara na pia shirikisheni wananchi kutokujenga kwenye hifadhi za hizo barabara, hata kama ni ndogo kiasi gani, lakini basi wa control wananchi ili greda iweze kupita. Hiyo kisu ya greda ina mita 2.5 nafikiri. Sasa wewe ukiwa na barabara mita 2.5, ina maana greda haiwezi kupita huko. Kwa hiyo tushirikiane madiwani, watendaji wa kata mko mahali hapa, wataalamu kutoka idara ya uhandisi mko mahali hapa, naomba wote kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha barabara hizo zinafanyiwa kazi kwa weledi wa hali ya juu sana. Lakini
In the words of Martin Luther King Jr., the function of education is to teach one to think intensively and to think critically. Intelligence plus character, that is the goal of true education. This we seek to interpret by providing a convenient and serene learning environment which encourages creativity and innovation while instilling discipline and leadership character as well as God-fearing students. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Established with a mission to prepare students for leadership roles and provide opportunities in the competitive world. From humble beginnings, Kilifi International School has grown to become a formidable educational institution in Kenya, offering the best in holistic result-oriented preschool where our early year foundation stage admits learners between 2.5 and 5.5 years of age in playgroup, Kindergarten 1, K1, and Kindergarten 2.